Mambo Ahmed, vipi bwana?
Naita watu waje wanisikilize.
Ndio.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Leo una mengi.
Ana mengi. Afu unanipenda penda wewe. Kadada kake Zanzibar. Usiondoke sawa eh? Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na ubingwa wetu. Bana mwanangu umekuja.
Maiki
Zuberi umetutenga. Na umekuja hapa sio kushangilia ubingwa wetu. Twende kazi wanangu.
Kaja kufanya kazi.
Mkusheni Cosmo ingie. Bismillah.
Semaji, dakika 120 unaonekana ukishika moyo jukwaani, pressure ikipanda na kushuka.
Leta maneno mwanangu.
Kwa walau kwa uchache, ilikuwaje hali yako wakati mchezo unaendelea?
Kusema kweli nikisema nimeenjoy mechi ya leo nitakuwa na wadanganya. Mechi ya leo nimeteseka kama ambavyo wameteseka mashabiki wengine. Hii ni ile mechi ambayo huna uhakika wa kupata matokeo mazuri. Wakati mechi inaendelea, kuna wakati tunautawala mchezo, kuna wakati wanatupokonya mchezo, kuna wakati tunakuwa bora, kuna wakati wenzetu wanakuwa bora. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kukaa kwa amani kwa dakika zote 90. Pressure ilikuwa ni kubwa, woga ulikuwa ni mkubwa na wasiwasi ulikuwa ni mwingi, kwa sababu hii ni dabi na ulikuwa ukiangalia unaiona hii dabi na goli moja tu. Sasa nani anafungwa hilo goli moja? Ndio hapo panapokuwa kuna mashaka, manake ukiwekwa shughuli imeishia hapo. Lakini yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuwa na endurance, kucheza kwa dakika 90 kusema dakika 120 sio kazi nyepesi hata kidogo. Hata watani wetu vile vile nao tunawapongeza kwa kucheza kwa dakika 120. Zimekuwa dakika ngumu kweli kweli, lakini tumepambana vya kutosha na hatimaye tumefanikiwa kupata ushindi leo. Ushindi wa leo una maana kubwa sana, ukiachilia mbali tu ubingwa ambao tumeupata, ambapo kwa muda mrefu hatujafanikiwa kuchukua ubingwa. Ubingwa tuliopata una maana kubwa sana kwetu, lakini kubwa kabisa ni kumfunga mtani wetu ambaye kwa miaka hivi karibuni amekuwa tayari dakika moja au tutoke nje,
Sawa.
kwa sababu dakika moja
Sawa, dakika moja tu.
No, tuachane, twende tu, twende.
Twende nje.
Twende tu Ahmed.
Nje kabisa au nje hapa?
Hapo sawa, hapo sawa.
Ndio semaje?
Kale ilikuwa ni muhimu kupata ushindi wa leo kwa sababu ya kurejesha bana isomeke sintazila, kwa sababu ya kurejesha confidence yetu kwa miaka ya aya, sijapiga picha na kombe mtume.
Ehe. Aya. Ila lipo halijaondoka.
Aya. Umeondoka nalo?
Semaji si utalala nalo, watakupa wewe hotelini unalala nalo.
Si utaondoka nalo lile?
Ya hapa uwanjani hawachelewi kuja kusema ana gundu, ana makombe.
Hakuwepo.
Unawasikiaga.
Kweli kwa ni muhimu kupata picha na rabi ya posti.
Hiyo inabidi kiandamizi iletwe.
Na kombe umechukulia Guantanamo.
Itarudi.
Semaji, na kombe umechukua Guantanamo.
Mkenge mtume pale afanye utaratibu.
Bana nitafutie kombe nipige picha kumbukumbu Mtume. Nitafutie mkenge.
Bwana, kikombe umechukulia Guantanamo.
Hamna kumbukumbu muhimu.
Walisema una gundu na makombe.
Sasa kwa lazima nichukue nipige picha kubwa watu waone, ni print niweke kwenye nyumbani kwangu. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana sisi kupata ushindi hii leo kwa ajili ya kurejesha confidence yetu kama team, confidence yetu mashabiki, kwa sababu ukweli usiopingika ya kwamba tumekuwa wanyonge kwa miaka hivi karibuni. Nimeenda ndani talipata tu. Tumekuwa wanyonge kwa miaka hivi karibuni. Mashabiki wetu wamepoteza ujasiri mbele ya mechi ya watani wa jadi. Wachezaji wetu halikadhalika wamepoteza ujasiri mbele ya mechi ya watani wa jadi.
Wala umedali.
Weka, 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 weka. Weka, weka, weka. Weka, weka hapo, weka hapo.
Medali zako unahesabu lakini.
Muungano Cup. La pili hili.
Eh?
Hii muungano ya pili.
Muungano ya pili kafu.
Nyendo wale wachawi msotaka kuamini kama mimi nina makombe mengine ndani.
Kafu ya tatu.
Kwa hiyo ushindi huu una maana kubwa sana, ambapo Sasa mashabiki wetu wana uwezo wa kujiamini tunapoelekea kwenye dabi aina yote, lakini kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba tumevunja uteja. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo mabaya, lakini sasa tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri. Na mimi niseme msimu huu sisi tuna timu bora sana. Ukiangalia mechi iliyopita ya dabi ambayo tulishinda goli 1-0, line 1 akakataa goli letu kwa makusudi. Hii ni mechi ya pili mfululizo Simba tunashinda dhidi ya Yanga goli 1-0. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu, wasiendelee kuishi kwa kukariri tena. Sisi tunayo timu bora msimu huu. Wanapokuja kucheza na sisi waje kwa kutuheshimu, kwa sababu Simba hii sio Simba ya mwaka jana wala mwaka juzi. Hii ni Simba mpya ambayo tuna ubora wa hali ya juu. Tumewafunga mechi mbili mtawalia, mechi ya ligi kuu ya NBC round ya kwanza tumewafunga hapa, mechi hii tumewafunga tena hapa hapa uwanja wa Amani. Maana yake ni kwamba Simba tunayo timu bora ya kushindana, tunayo timu bora ya kubishana, tunayo timu bora sana msimu huu.
Morali imeamka kuelekea Meja Jenerali Isamuhyo tarehe.
Ya morali imeamka. Ushindi huu ulikuwa ni catalyst ya kutuongezea confidence kuelekea mechi yetu ya tarehe 3. Tungepoteza hii leo, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuparaganyika sisi kama Simba kwa sababu wenzetu wangeendelea kujumlisha na sisi mashabiki wetu wangeendelea kuinama kwenye chungu cha maji. Kwa hiyo ushindi huu umewarejeshea mashabiki wetu imani na matumaini ya kwamba tunao uwezo wa kupambana. Na mimi nilisema kama waamuzi wanasimamia haki, hakuna timu ya kutufunga hapa Tanzania.
Okay.
Na leo mmeona yule mwamuzi kutoka Kenya. Mimi ninawaambia angekuwa mwamuzi wa Kitanzania, penati ya dakika 128 asingetoa. Mimi ninawahakikishia kwa hulka za waamuzi wetu ambao wana filosofia zao ya kubalance, very good boy, ya kubalance ya kwamba dakika ya mwishoni hawezi kutoa penati ama sijui huwezi sijui kutoa kadi nyekundu. Angekuwa mwamuzi wa kibongo, ile penati pale asingetoa. Nina uhakika kwa 100% angefanya hivi. Nawaambia
Bwana anafanyaje? Hebu rudia hiyo.
angekuwa ni mwamuzi wa kibongo, ndio pale Chama kashakwatuliwa dakika ya 129.
Anaipiga kama taiko.
Ungemwona
Anaondoka.
sijui umeelewa eh? Waamuzi wetu hao. Lakini huyu baba kutoka Kenya ameonesha ujasiri wa hali ya juu sana. Yule bwana akamkatua, wala akuzungumza maneno mengi, akafunika hapo, sijui umeelewa, wala hakutaka maneno mengi. Lakini waamuzi wengine, I'm very much sure ile lazima wange tena bwana anatoa macho kweli kweli hapo, anapangusa namna hii kwamba afana kunyanyua namna hii kwamba nyanyuka nyanyuka tuondoke hapo, mambo ya kubalance. Lakini baba yule amesimamia kweli kweli, japo kuna mapungufu ya hapa na pale. Kwa mfano kama yule kuna yule Mtanzania wa kuchovya alikuwa anakula kadi za kutosha tu hapa, lakini ndio hivyo kamlealea, dakika 90 zimemalizika, mnyama ameibuka na ushindi. Kusema kweli tunamshukuru sana Muumba mbingu na ardhi.
Sema leo umehitaji dakika 120 kupata goli moja.
Mashabiki pale nje wengi wanasema kwamba
Mchezo unaofuata dakika 90 pekee na
Dabi bana, mnaweza mkahitaji hata dakika 200 kupata goli moja. Na wenyewe sio kama wana timu nyepesi, wana katimu kazuri kidogo kwa kuweza kushindana shindana. Ndio maana umeona, sababu ukiangalia mechi iliyopita ambayo tumewafunga goli moja, tuliwafunga usiku hivyo hivyo. Na mechi hii tumekuja kupata ushindi usiku hivyo hivyo. Sisi kwetu hiyo sio tatizo, kwa sababu tunachoangalia ni ubora wa timu yetu, namna ambavyo inazidi kuimarika na kuongezeka kila siku.
Tuna siku ngapi tu hapa kabla ya mechi ya tarehe 3. Wao wengi kule nje wanazungumza kwamba leo mimi sioni tabu kufunga na Simba hapa Amani, kwa sababu nitaenda kulipiza kisasi, nitafurahi zaidi nikifunga Simba pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna siku chache kuelekea hiyo mechi. Hapa katikati masimango yataendelea ama kwa sababu mnajiamini mtaacha mpaka
Hatuna muda mwingi sana wa kushangilia. Tutakuja kucombine mechi zote mbili ndio tufanye sherehe ya pamoja, lakini hii haitupi muda Wa kutamba sana kwa sababu ya ratiba iko tenge kweli kweli. Tumeshinda hii leo, tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa tunaanza kujiandaa kuelekea mechi inayofuata ya tarehe 3 ambayo nao ni muhimu zaidi. Ni muhimu kwa sababu hiyo inakwenda kupunguza gap la point baina ya sisi na wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunapaswa kuiwekea uzito mkubwa. Tukifanikiwa kushinda na hiyo, tutakombaini sasa sherehe zote na tutakwenda kufanya sherehe kubwa. Lakini ushindi wa leo ni mahsusi kabisa kwa Wilson John Oruma.
Kwa nini? Bana, kama ungekuwa una nafasi ya kuchagua man of the match leo ungemchagua nani?
Yani hapo kwa Oruma.
Wilson Oruma tumempa tu zawadi ya ushindi hii. Kijana mpambanaji, msema kweli, watu si zinafanya kazi hizo? Kijana mpambanaji, msema kweli, kijana shupavu, na aliyosema yanaonekana hapa kiwanjani. Sijui mnaelewa eh? Kwa hiyo ushindi huu wa leo ni mahsusi kabisa kwa Wilson Oruma. Tunamwambia tu sisi tuko nyuma yake bega kwa bega, sisi ndio akina Mtikila, alipo tupo mpaka pumzi ya mwisho.
Yaani mmeudedicate kwake yeye.
Tumempa ushindi huu John Oruma.
Okay.
Ulikuwa na nafasi sasa ya kuchagua man of the match leo ungemchagua nani kutoka timu gani?
Napenda nongwa sana.
Nisiwadanganye, siwezi kwa sababu mechi ya leo nimeiangalia kwa pressure kubwa kweli kweli. Sija enjoy hata kidogo. Yaani mimi nilikuwa naangalia mechi mpira ukienda huku ukienda huku. Sija enjoy kwa kweli. Siwezi kukwambia nani anastahili kuwa man of the match. Leo nilivurugwa, lakini ninao furaha kubwa kwa sababu sisi ndio timu bora ya mashindano. Tumebeba kila kitu. Golikipa ametoka Simba Sports Club Abel Hussein, golikipa bora, mfungaji bora Selemani Mwalimu, beki bora hivi ni beki bora, mchezaji bora Rushine
MVP, lakini pia pia mchezaji bora wa mechi.
wa mashindano Rushine De Reuck. Kingine kitu gani? Safia Place kila mtu anapata kaka. Mchezaji chipukizi Mbegu amepewa, msemaji bora wa mashindano mimi hapa nimepewa. Kwa hiyo tumechukua kila kitu hilo.
Umepewa? Kumbe.
Haujatangaza?
Haujaona nimepeana mkono na Dr. Mwinyi? Kuna msemaji yote amepeana mkono na Dr. Mwinyi? Mimi peke yangu ndo nimesalimiana na Dr. Mwinyi. Maana yake ni kwamba mimi ndiyo msemaji bora wa mashindano ya Muungano.
Ya Muungano.
Sio kwamba tu hakuwepo, labda na yeye wangepeana.
Alikatazwa na nani?
Anaonekana amechimba mapema leo.
Ya mwisho eh?
Lakini si ulimuona alivyoingia jana?
Bana, kitu kimoja kimenifurahisha sana. Ndio watu wa Muungano bwana, hawa bwana. Kamati ya mashindano ya Muungano. Wataalamu sana.
Typhoon.
Wataalamu sana kwa sababu wamepanga burudani. Nyinyi ile mweze kuliona. Sisi wataalamu ndio tunaona. Wamepanga burudani vizuri. Ule muda peak time wakampa mfalme King Kiba akaimba. Alafu kuna msanii wakampa baada ya mechi ambapo automatic
Anakuja kuwaburudisha nyinyi.
asingeweza kuimba. Au mjaelewa.
Nimeelewa.
Nakuelewa.
Hii Muungano ilikuwa na wasanii hawa na The Voice.
Wawili. Kwanza alianza Alikiba.
Alianza Alikiba mkubwa. Akaimba pale vizuri, watakafly na nini half time ile wa wa wa. Yule mwingine atakiwa kuja kuimba ambaye ni msanii wa timu nyingine. Na sisi tunajua yule ni kijana wetu. Tunamwacha akue kuwa, akishakuwa ndo atakuja kuimba kwenye matamasha ya wakubwa. Ni riski tu. Sasa yeye kapangiwa muda ambao watu hawatomsikiliza.
Kwa kifupi hawezi kuperform pia.
Muda ambao inatakiwa ipigwe nyimbo ya Alikiba, mnyama hana mpinzani, alafu wewe uje utuimbie nini hapa?
Ganda.
Ganda. Inawezekanaje? Kwa hiyo umeona watu wa Muungano jinsi walivyokuwa wataalamu. Kimsingi wamemtupa The Voice.
Wamempunguza automatic.
Hivi mlimlipa kweli? Arudishe hela.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.